E bwana, njoo tucheki sehemu ya tatu ya Queen of the Campus. Njoo tuitizame, ni kali mno. Sasa unakumbuka sehemu ambayo ilipita? Isabella alisema kwamba lengo kuu la yeye kwenda katika hiyo party ni kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na Alison, ikiwezekana awe mpenzi wake. Anajua tu akishakuwa mpenzi wa Alison basi ipo siku atakuja kuwa the Queen of the Campus. Basi kwa kwayo ni malengo yake, tuachane nayo. Sasa leo tunatupa moja kwa moja mpaka kitandani. Tunamkuta jamaa yetu Tozi ambaye ni bisho yeye ni doni. Hauna cha kumwambia. Ana hela nyingi kinoma. Nilikuwa sijawaambia huko nyuma. Unamwona huyu mdada? Nadhani unamkumbuka eh? Ile katika sehemu ya kwanza kabisa nilipata kumuona akimfokea yule mbwa wake Alison mpaka akanyamazishwa akaambiwa akae kimya, wakati yeye anaongea na mbwa wake, hataki kumuona mtu mwingine yote akiingilia. Kumbe ni mpenzi wake na Alison. Hey. Aya, basi binti alisema, mpenzi, yani leo nilikuwa na siku nzuri sana. Ila jamaa Alison akamchola tu, hakutaka kumjibu chochote kile. Ah, basi msichana akazidi kujibebisha. Jamani mpenzi, kwani unisikia au? Alison akamjibu kwamba nimekuchoka, yani nimekuchoka kiukweli yani. Maana hicho ndio kinachonisumbua kichwa. Msichana alishtuka na kumwambia kwamba Alison, upo sawa? Yani ndio kwanza tu tumeanza kudeti. Alafu kwa nini unaniambia hivyo sasa? Mimi nimeshaamua, uhusiano wetu umeisha. Hey, usifanye hivi. Toka katika chumba changu. Una uhakika? Nimesema ondoka. Yani Alison kakazania eti kwamba hamtaki kabisa huyu binti. Hey, yani ndo kashachana naye hivyo. Aya, tuachane nao. Basi binti akatoka nje akiwa analia kinoma, yani jinsi machozi yalivyokuwa yanatoka. Hey, ungekuwa na kinga kashajaza ndoo kubwa. Yani kalia vibaya mno. Sasa alipotoka tu getini akakutana na ule mbwa wake na Alison. Hey, nadhani unamkumbuka. Huyu jina lake utakuja kulijua hapo mbele kidogo. Yani usiwe na wasiwasi, nitakutajia tu jina lake. Sasa alipokutana naye tu mazungumzo yao akawa hivi, jamaa akabidi amuulize binti, unaendelea vizuri kweli? Hapana, yani Alison ni mtu katili. Najilaumu hata kwa ajili gani nilikubali kutoka naye. Nilikuambia mapema lakini hakunisikiliza. Najihisi kufezeshwa. Sahau yaliyopita. Utampata tu mtu bora zaidi yake. Utampata mtu ambaye ataheshimu hisia zako. Basi jamaa akajitahidi kuwa romantiki kwa upande wake, kuhakikisha kwamba yule binti anakuwa salama kabisa na ajisikii vibaya, kwa kuwa Alison yeye huo muda hana. Kumbe wakati wote anaendelea, yani mchizi Alison alikuwa anawapata mubashara kabisa nyuma kidogo ya geti. Hey, alikuwa anawachungulia. Sasa alisikia kila kitu. Hey, na wasiwasi hivi jamaa atakuwa salama kweli huyu? Kujifanya romantic katika vitu vya watu. Hey. Aya, basi demu akaondoka na mchizi kabidi aingie ndani. Ila kama nilivyosema, yani hawakumwacha salama, walimkamata, walimtwanga kinoma, ni piga sana magumi, oshea sana. Yani wampiga vibaya mno. Yani jamaa akachukizwa kabisa na mambo ya kuingiliwa katika mahusiano yake. Si alijifanya yupo romantic sana eh? Hey, vimemtokea puani sasa. Anajuta kabisa kuongea na yule mdada kule nje. Haya, si ninaofuata kwa warembo wetu tena. Sasa hii ndo siku ambayo Isabella aliipania kinoma katika maisha yake. Yaani alikuwa anaisubiri kwa hamu mno. Ametumia kila njia kuhakikisha kwamba anafika salama hii siku. Hey, cheka anavyojipula. Yaani hao mabinti wote wanashindana kupendeza eti. Lakini akafika Jumoke, amevaa kawaida kabisa nomo kama hamna kitu kinachoendelea. Hey! Wewe, mbona umevaa hivyo? Kuna tatizo gani? Hayo sio mavazi ya sherehe. Mimi navaa ninachokipenda. Sawa. Ila usije ukasema unavaa hivyo kwa sababu ya mitindo. Si tunajua sababu halisi na kufanya uvae hivyo. Jamani, acheni kubishana, tunachelewa ujue. Jumoke, tafadhali vaa vizuri twende. Niliwaambia sitaki kwenda. Tafadhali njoo basi. Jumoke baada ya kulazimishwa kwa muda na vile tu alikuwa hana cha kufanya, basi ikabidi tu awasupport ndugu zake. Basi aliingia katika kabati ili kubadilisha nguo huko. Hey, aya, twendeni. Hatimaye ule usiku ambao ulikuwa unasubiriwa na watu wengi, yani kila mtu pale chuoni ulifika. Siku ambayo Alison huwa anafanya sherehe zake. Yani watu kibao, watu kibao katika party, watu ni wengi mno. Na Isabella na ukoo wake pia waliwahi mapema mno, hawataki kupitwa na kitu. Si unajua na misheni yao hawa. Hey, ngoja tuangalie leo mchezo utaendaje. Isla akasema kwamba kumbe hii ndio sherehe maarufu ya Alison. Angalia watu walivyovaa, wanafunzi wakubwa wote wapo. Hii ni sherehe ya kawaida tu, tena sio sherehe ya chuo, ni sherehe ya kawaida na binafsi ya Alison.
Hey!
Na MC akasema Tulieni kidogo, hembu tumkaribishe mtu wa usiku huu. Watu wote basi, Alison, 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 hey, yani makelele tu, fujo kinoma noma. Sasa mtangazaji akaendelea kwa kusema kwamba tafadhali tumpigie makofi mtu wa usiku huu, yani Alison. Hey, kila mtu anashangilia, shangwe ni kubwa mno eneo la tukio. Sasa Isla akasema kwamba ndio huyu ni mzuri kuliko nilivyowahi kufikiria, kumbe ni HB hivi, yani ni mkaka mrembo kinoma yani. Rafiki yake akamwambia hii ndio nafasi yako, nenda ukajitambulishe basi. Isla akasema kwamba nitafanya hivyo, lakini kwa taratibu tu, maana siwezi nikakurupuka. Haya bwana, sherehe imepamba moto, au unaweza ukasema disco kaingia Masai. Hey! Basi kama mnavyojua walikaa watu wanne, Isla, Jumuke na mabesti wake wawili. Walikuwa wanapiga umbea tu, ila baada ya muda Isla akamwomba Jumuke, akamwambia kwamba tafadhali naomba nisaidie kitu, naomba nataka nikaongee na yule Alison. Jumuke akashtuka, yaani wewe ndio kaongee na Alison? Ndio, nahitaji kwenda kuongea naye. Jumuke ikabidi amuulize tu, aya, kwa nini? Akamwambia kwamba mimi nataka tu kuongea naye. Akamwambia huwezi ukanituma mimi kifarafara, wewe niambie ni shida ipi na kufanya wewe kuongea na Alison. Basi baada ya kubana kwa muda kidogo, akamwambia kwamba mimi nahitaji kudate na Alison. Hey, wewe unataka kudate na Alison? Yaani kivipi? Akamwambia mimi najikuta tu nimempenda, nataka kuingia naye katika mahusiano. Basi baada ya stori za muda kidogo, basi Isla akabidi amwambie ukweli tu kwamba mimi hapa ninachokihitaji ni kuwa queen of the campus. Kwa hiyo kama nitafanikiwa kuwa na Alison, basi nitakuwa na njia rahisi zaidi ya kuwa queen of the campus. Akabidi tu amshirikishe Jumuke. Basi Jumuke akabidi amsapoti, lakini hakuacha kumsisitiza awe makini, kwa sababu huyo Alison ni binamu yake, kwa hiyo anamjua vizuri mno kwamba hey, tabia zake zipoje. Haya, akabidi tu amsaidie, na safari ikaanza kuelekea kwa Alison sasa, na wakafika. Kumbuka kwamba Jumuke yeye ndio mwenyeji wa Isla, hivyo Jumuke alipofika pale akawasalimia wote, si anawafahamu hivyo, akamsalimia na bro wake. Bro vipi? Bro akakubali walete. Sasa katikati ya story Jumuke akamwambia bro wake kwamba, yani akamwambia Alison kwamba kutana na roommate wangu anaitwa Isla. Basi jamaa Alison kama mnavyomjua, mzee wa dharau, anayetambulishwa ni yeye, lakini akajifanya asikii kabisa, yani anadharau kinoma. Ila Isla aliambiwa mapema kabisa, lakini akajifanya king'ang'anizi. Hey, yamemkuta, amezalilika mbele ya wakubwa wenzake, mkubwa mzima, hey, aibu. Haya bwana. Sasa Isla akawa confused baada ya kukataliwa na yule Alison, yani hata kuongeleshwa hajaongeleshwa, yani kakaliwa kimya, kaliwa buyu, unaweza ukasema hivyo. Basi Jumuke kaamua tu aondoke, akatoka mara moja, sijui alienda washroom. Sasa binti akabaki amesimama pale pale, watu walivyoinuka tu wakamkuakua, akadondoka chini na mguu wake ukashtuka, wakawa wanamkanda ndugu zake. Jumuke aliporudi akamkuta Isla anakandwa mguu. Aliuliza nini kilichotokea, akaambiwa mkasa mzima. Basi Jumuke akamwomba samani, akamwambia kwamba samani, nilitoka mara moja, nilienda washroom, lakini hamna kilichoharibika. Basi ngoja nipeleke hii nguo ndani, alafu takuja kuongea vizuri. Lakini ghafla Isla akamwambia kwamba naweza nikakusindikiza. Ni mgonjwa huyu, amevunjika mguu, ila kisa amesikia tu kwamba Jumuke anataka kwenda ndani, naye anataka kumsindikiza. Marafiki zake akabaki wanamshangaa tu. Jumuke akaamua simpinge, akamwambia sawa, nisindikize. Basi wakatoka wakaingia mpaka ndani. Binti Isabella akasogelea maua ili ayaguse, akakatazwa, akaambiwa usiguse kitu, tulia kimya, acha kielele. Haya basi, Jumuke akafanya kilichompeleka, akalitia lile koti kwenye kabati, alafu akamwambia kwamba haya tuondoke. Lakini Isla akabaki kitandani, akasema kwamba mimi sitoki. Jumuke akamwambia kwa nini sasa? Akamwambia mimi mguu unaniuma, sijisikii kutoka kabisa hapa, nimechoka mno, nataka kupumzika. Jumuke akamwambia kwamba wewe unachokiongea nakisikia kweli? Acha masiala. Akamwambia mimi kweli sitanii, ni simple tu, akija mtu yoyote ninamwambia kwamba mimi nilichoka nikahitaji kupumzika. Jumuke akaona hiki kitu kishachanganyikiwa sasa. Akamwambia wewe unachokifanya unakielewa kweli? Akamwambia ndio, na namaanisha. Jumuke akaona hey, mambo asiwe mengi, litakalo kukuta usije ukanishirikisha. Embu ndugu zangu, tuteteni kwanza mara moja, familia tutete kwanza. Hivi hiki chumba mbona kama nakikumbuka hivi, nyinyi mkikumbuki kweli hiki? Mbona kama ni chumba cha Alison? Ile nguo ambayo ameichukua Jumuke ni nguo ya Alison. Nadhani ulimuona amevaa pale mara ya kwanza. Kwa hiyo Alison Alimtuma Jumuke aipeleke ile nguo yake ndani, hivyo ametimiza wajibu wake kama alivyoambiwa. Ameichukua ile nguo na kuipeleka ndani. Anatoka anamwambia Isla, Isla ng'ang'ania kukaa ndani. Hey jamani, Isla anang'ang'ania kukaa ndani. Basi Jumuke akaamua mwache, yeye akatoka akamwambia kwamba mimi ndo natoka hivyo. Isla akamwambia sawa, una hakika? Jamani, si nimekwambia utoke? Basi Jumuke akaona mambo yaziwe mengi, akafunga mlango alafu akaondoka. Hey, Isla mwenyewe akaona ameshapata dodo, kakumbatia mto kabisa, yani kalala kajishukuru katika kitanda cha mwanaume. Hey! Jamani, kama mnavyoona story imepamba moto kinoma. Sasa wewe unafikiria nini katika episode inayofuata? Unafikiri Isla atakuwa salama kweli humu ndani? Eh? Yani imagine tu anakutwa na yule kiumbe ambaye yani hajui hata fadhila. Anyway, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kuturn on notification bell ili nikiachia kipande kinachofuata wewe wa kwanza kukipata. Hey, nadhani tumeelewana. Mpaka wakati mwingine. Bye.